Mama. Mabaya mama. Oh.
Umezinduka sasa.
Sasa ndo nimeamka.
Umezinduka sasa, umekumbuka kwenu Usalamuni.
Nyumbani chokai hapo sasa, mpiga goma kubwa hapo, kazi yake ngidi ngidi,
Sasa wewe kibakubaku.
anapiga goma kubwa ngidi ngidi. Bana, hii simalizii rafiki yangu, mimi natoka. Rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu natoka.
Ninakusikia. Wenda.
Natoka, mimi naenda nyumbani. Rafiki yangu Samajugo, sijalewa peke yangu.
Umeelewa eh?
Oh, nimezaliwa peke yangu, oh, popote nitakwenda. Oh, nimezaliwa peke yangu, popote nitakwenda. Rafiki yangu, God bless you. Hapa baki na nyumbani kwako.
Hizo pombe
Naenda nyumbani mimi.
wadanganya mimi.
Naenda nyumbani mimi.
Wenda nyumbani na kulala chumbani kwako. Wewe utaondoka kweli mbwa. Angalia. Sasa wewe nipe cha kuning'inia hapo. Hapa lazima onekane. Ana jinsi. Anaondoka kweli wewe.
Twende.
Wewe. Toto.
Nini bwana?
Wewe ni kuacha ondoka kweli. Wewe ni kuacha utaondoka kweli.
Uone kwani sasa nisiende?
Wewe unaenda wapi sasa?
Naenda nyumbani.
Nyumbani. Kwani hapa tuko kwa nani?
Kwako.
Aliyetualika hapa tuje tunywe pombe nani? Yaani wewe unataka kutuachia mji wako uondoke. Unaenda kwa nani?
Kwani hapa nyumbani kwangu?
Hapa si nyumbani kwako wewe, si ndio Twitter wewe hapa. Ngoja Twitter.
Kwani mimi ndio host?
Eh.
Anyway,
Wala fora tunakiacha sebuleni kwako unaondoka.
sure. Ukiangalia hizi njia, mimi hapa ni kweli kabisa. Hapa ni kwangu.
Wasichana kibao wana ule pepo wameondoka wana.
Hapa ni kwangu, yani kwa urahisi kabisa.
Turudi ndani.
Okay.
Turudi. Mkeo kaniachia mimi usiondoke, kaenda kuchukua ndima kupaka kwenye unyayo. Umeona vijana uzinduke. Twende.
Okay.
Twende.
Kumbe ndo huku kwangu si.
Twende rudi ndani.
Kumbe ningepotea.
Ungepotea tu.
Well done my friend, well done. This is good friend.
Yes.
It's a good friend.
Ungepotea.
Sasa mimi nilikuwa naenda wapi?
Ndio nikuulize, ukisikia mtu mzima kapotea ndio huko.
Kumbe
Ningekuona kwenye taarifa habari saa 2 sio saa ngapi?
ningetokea sasa kwamba anatafuta ndugu.
Ndio maana. Twende ndani, twende.
Usinifokee wewe.
Wewe kwa sababu uko kwako. Twende, twende.
Usinifokee.
Don't care me mind.
Nimechoka. Juzi umerudi saa 8 usiku, jana umerudi saa 10. Una matatizo gani wewe? Ukirudi ni umelewa, unavuta masigara, unakunywa pombe. Aina ya wanawake ambao unachepuka nao, unachepuka na mabamedi. Ukibadilisha sana ni wacheza vigodoro. Unaacha lini uhuni? Eh? Lini unaacha uhuni? Unavuta masigara mdomoni unanuka tu. Yaani ukiongea ujisikie aibu wewe? Ujisikie aibu? Eh?
Sasa mtu kwa nilo kosa langu, mtu au ni marafiki ndio wananichukuaga, tunaenda tunakaa tunakunywa, kunuka mdomo tu.
Kwa hiyo marafiki, wewe huwezi kuambia kwamba mimi siwezi kukaa baa mpaka saa 8 usiku, mimi siwezi kukaa baa mpaka saa 10 usiku, nina mke nyumbani, nimeoa. Yaani wewe watoto uwaga hawakuoni hapa nyumbani eh? Wakija likizo watoto kukaa hapa, wewe unaondoka saa 11 alfajiri, ukirudi hapa ni saa 10 usiku, watoto waishalala. Haya, baba wao akitoka shule, wewe ndio unakuwaga unaenda shule au? Una matatizo gani? Una nini wewe eh?
Sasa muda mwingine unakuta marafiki, wewe mke tayari uko nyumbani, watoto tayari wa kwangu, na uhakika nikirudi nitawakuta. Wale kule marafiki unaweza usiwakute, unaweza kukuta wamezuiliwa na wake zao, je, wasitoke.
Unaweza ukakuta amezuiliwa na wake zao. Kwa mimi ndo, kwa hiyo na mimi nianze kukuzuia wewe, si ndio? Eh?
Utanizuia kibusara, lakini
Kibusara, unaposema kibusara unamaanisha nini?
na sio kwa nguvu kama hivyo unavyotumia wewe.
Nguvu za nini yani hapo unazungumzia?
Tumia demokrasi.
Hivi una matatizo gani lakini eh? Una shida gani? Hicho kichwa chako au ubongo wako, ili dishi lako linasoma kweli hili? Eh? Dishi lako linafanya kazi vizuri wewe? Mbona kingamuzi chako cha ubongo kinacheza cheza, hakiko sawa? Una matatizo gani wewe? Hebu badilika basi eh? Yaani mimi nimechoka jamani, jamani majirani! Eh? Wewe ndio maana familia yako walivyoamua kunioa mimi ni milioni 5 ulitoa keshi. Kumbe unajijua una mapungufu. Muangalie kwanza. Ndio maana maisha ya zamani vijijini ulikuwa unaambiwa mtu kawe familia ile pale, wewe familia yako ina matatizo. Baba yako mlevi, Mama yako anashinda vilabuni. Dada yako ni msasambuaji kwenye vigodoro. Mna matatizo gani familia yenu? Mna nini nyie? Yaani mimi nimechoka jamani. Ni mara mia ningeolewa na shetani.
Dini, vitabu vya dini kwanza haviruhusu. Sio, umenielewa? Haviruhusu ndugu kuoana. Kwa mfano wewe uolewe na shetani na wewe mwenyewe hujajigundua, ni sehemu ya familia yao. Mtakapofunga ndoa dini inakubali.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Mimi ndugu yangu shetani. Mimi ndugu yangu shetani. Jamani! Shetani.
Tuna mengi ambayo tumezungumza rafiki yangu, lakini napenda nikutaarifu tu kwamba unajua mimi nimeandika kitabu
Yeah, of course. Uliniambia unaandika lakini hujaniambia kitabu kinahusiana nini? Yaani
Kitabu ambacho nimekiandika ni kitabu kinachohusiana na mbinu za kujipatia pesa kihalali, na hichi kitabu kitavumbua matajiri wengi. Yaani kuna matajiri wengi sana, wengi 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 wanaweza wakaibuka. Kwa mfano mtu akiwa ukiweza ukisoma hiki kitabu mpaka kufika nusu ya kitabu, wewe unakuwa nusu unakuwa na nusu ya pesa kama alivyo Bill Gates na matajiri wengine. Sawa sawa bwana, eh? Kwa hiyo kikubwa ambacho nilichokiandika humu ni kwamba unafanyaje kupata pesa. Kuna mbinu nyingi sana tena nyepesi, unapata pesa kirahisi, na hiki kitabu kitazalisha matajiri wengi.
okay. Yaani unataka kuniambia mfano kama kikoba kama.
Hapana.
Sio style kikoba.
Yani si kama vile kuna watu wanasoma vile kwenye vitabu kwamba bwana historia ilikuwa hivi, wakoloni walipita hapa wakafanya hivi.
Yeah, of course.
Na mimi kitabu changu kinaelezea, yani kichwa chake cha habari kitakuwa
Jinsi ya kupata pesa kirahisi, jinsi ya kutumia mbinu hizi ili uweze kupata pesa.
mbinu za kujipatia pesa.
Pesa, okay.
Basi ndio kitabu kitaitwa Mbinu za Kujipatia Pesa.
Safi. Pesa.
Kwa hiyo ina maana ukishaweza kukisoma kitabu, kitendo cha kufika tu robo, wewe tayari unaukaribia unusu utajiri.
Okay.
Ukifika nusu, manake wewe tayari uko nusu ya Bill Gates.
Yeah.
Ukifanikiwa kukimaliza kitabu kizima, hiyo wewe unakuwa na kufuru. Yaani wewe unakuwa na kufuru ya pesa kwa sababu utakuwa unazichezea pesa.
Utauza sana.
Yeah.
Utauza sana.
Nimejipanga kwenye hilo. Kwa hiyo nikasema ngoja nikufuate ili nije kwanza nikufahamishe. Lakini sasa umefurahi eh?
Umefurahi sana sana.
Mimi nashukuru sana.
Umefurahi sana.
Sasa nimekwama.
Nini?
Nataka nichape sasa kile kitabu nikichape. Hela ya kuchapia sina. Inatakiwa kama 120,000.
Wewe si ndio umekiandika?
Ya, nimekiandika mimi.
Wakati unaandika uko unasoma.
Naandika huku nasoma na mimi si ndo naitoa kichwani mwenyewe. Ina maana zile mbinu zote za kujipatia pesa tayari ninazo.
Sasa hapo ungechagua mbinu moja hapo, ujipatie pesa ukachape.
Nisikilize basi nielewe. Tayari mimi nishaandika. Ili sasa kiwafikie watu ni lazima niwe na pesa ya kuweza kukichapa hicho kitabu.
Sikatai. Kwani kitabu kinahusiana nini? Si mbinu jinsi ya kujipatia pesa, mbinu za nani ya kujipatia pesa.
Sawa sawa.
Sasa nakwambia tafuta mbinu moja hapo ili ukachape upate pesa.
Wewe bado hujanielewa na kufafanulia. Nisikilize. Kitabu kitakuwepo. Hapa mimi nilichokuwa nacho ni yale makaratasi. Nikisha yamaliza hivi, maana akienda kuchapwa. Natoa vitabu kadhaa. Kila kitabu nikikiuza kwa 50,000 na kuwa na hela ya kutosha. Kwa hiyo ile hela ya kuchapia.
Wewe mimi nakwambiaje? Mimi nahisi wewe labda hujanielewa vizuri. Yaani ninachokitaka mimi kwamba huko umo si umeandika jinsi ya kupata hela, mbinu si zipo humo.
Ndio. Ndio.
Soma, chukua mbinu moja hapo katafute ili kuweza kuingizia kipato. Na kama wewe huwezi kupata kipato, na maana hizi mbinu zako zimefeli.
Ndio nakwambia kwamba wewe kunielewa mimi, wewe unakuwa mzito brother. Hebu narudia tena kwa mara ya mwisho. Karatasi zipo ambazo nimeshaandika. Kinachotakiwa ni ule uwasilishaji kwa jamii.
Nawasilisha vipi? Ni lazima kuwe na kitabu.
Sawa.
Kile kitabu lazima kichapwe. Inatakiwa 120,000. Nikisha chapa mambo yanaenda.
Mimi nasemaje? Wewe inahisi kama mimi hujanielewa. Ninachokuambia mimi, wewe soma kitabu. Sio? Soma kitabu, angalia mbinu jinsi ya kupata pesa.
Samofi, nahisi hutaki kunisaidia. Nahisi huna haja ya kunisaidia na hutaki kunisaidia. Kama hutaki kunisaidia sawa, kwa pesa ulizonazo wewe mimi huwezi kuninyima shilingi 120,000.
Mimi sio kama nakataa na kunyima, hapana. Ila tu ninachokuambia, wewe endelee, zama kwenye kitabu, soma kitabu hicho, utapata mbinu. Kuna ubaya gani?
Kitabu mganga ajigangi. Mganga ajigangi, kile kitabu akidili naye.
Na siku zote labda nikwambie kitu kimoja. Mtoto wa mwalimu afeli.
Ha?
Mtoto wa mwalimu afeli hata siku moja.
Kwa hiyo umegoma kuni.
Sijagoma, nakwambia wewe soma kitabu.
Nitasoma baba, ila nikishakuwa tajiri, nikishakuwa bilionea, tusitafutane.
Yaani mwanangu umeandika kurasa zote hizi bado umekosa hata mbinu ya kutafuta hela nani kuchapishia.
Nashukuru.
Unapoteza muda bro. Umesikia?
Nashukuru, nashukuru.
Huo kukaa kwako chini unapoteza muda.
Nashukuru.
Tafuta kazi.
Nashukuru.
Nizima. Yo, hapo. Safi. Kumbe ukibonyeza hapa inazima yenyewe.
Mjomba umezima hapo? Hapo.
Nimewasha imewaka. Hizi tutakuwa tunatafuta.
Baba Shufaa, kuna nini?
Njoo, njoo. Njoo.
Una shida?
Nakuja mjomba.
Una shida?
Hamna tatizo mjomba.
Sisi humu ndani hatujawahi kuibiwa.
Shakuwa hayo tena.
Hatujawahi kuibiwa, ndo nakwambia. Sisi hatujawahi, haujawahi kutokea uwizi humu ndani.
Sasa Baba Shufaa, tuko mimi na wewe. Mjomba ametoka amekuja jana, nani sasa akachukua hiyo?
Nasema mimi ndo nataka nijue kwamba huo wizi umeanzaanza vipi. Na nisikilize, lazima tutambue. Uko mjomba?
Hapo nipo hapo.
Upo eh?
Kwema.
Sawa sawa. Haijawahi kutokea. Haijawahi. Haijawahi. Hii nakataa. Haijawahi.
Lakini
Haijawahi kutokea. Mimi nasema hii kitu napinga.
Hawa shida nini sasa?
Wapi? Mimi natafutia wapi?
tutafute humu ndani, tuangalie chumbani, tuangalie sebuleni, jikoni, mpaka chooni.
Sio rahisi kiasi hicho. Sio rahisi kiasi hicho. Mjomba, upo salama?
Anko, niko fresh hapa.
Sawa sawa.
Nini shida anko?
Ah, hakuna shida. Uko salama? Okay. Basi
Tumetafute vizuri. Wewe uliweka wapi?
nakwambia hivi. Tutajua. Tutajua.
Anko, anko.
Hebu uliza, uliza, hoji, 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 hoji.
Njoo anko.
Hoji. Uliza.
Mimi?
Uliza uliza.
Anko. Njoo kwanza. Kwani shida nini anko?
Hakuna tatizo mjomba. Hamna shida.
Kwa yeye anafanya kazi wapi?
Kuwa tu na amani.
Huyu anko.
Nitaongea naye tu Baba Shufaa, subiri.
Mjomba, mimi niseme ule ukweli. Jukumu nililokuwa nimepewa ni la kuminya. Nilikuwa naminya mtu hata mimi kwanza nikimtazama mtu macho. Najua huyu amefanya tukio gani, huyu hajafanya. Hiyo najua.
Baba Shufaa, mjomba naye ni mama.
Nafanya. Mjomba, mimi matukio niliyokuwa nafanya.
Unaniweka njia panda anko.
Atakwambia.
Baba Shufaa, punguza ukali wa maneno.
Anko.
Utauliza? Utauliza. Mjomba, nimeshawahi kuua. Nimeshawahi kuua. Nimeshawahi kuua.
Kwani anko shida nini?
Nimeshawahi.
Hakuna tatizo mjomba.
Wapi?
Wewe kuwa tu na amani.
Ah, maana mimi ndo nimekuja kwenye nyumba yenu. Maana nasikia mgeni sio hapa, kuja kufanya chochote, sio kuja kuibiwa, kuna kitu kimepotea.
Hakuna kitu mjomba.
Haya mafumbo.
Sababu haiwezekani. Mjomba, mmepata suluhisho?
Ndio nilikuwa naanza yani kuzungumza naye, bado sijatamka ile sentensi kuu.
Okay.
Ndio nilikuwa naelekea huko.
Mjomba.
Baba Shufaa, we ni baba Shufaa, huyu hapa babu yake Shufaa.
Kama na Babu Shufaa.
Mjomba na yeye anakuaga mama.
Sawa.
Kwa hiyo huyu upande mwingine bibi yake Shufaa.
Nitoe nafasi. Mjomba, nitoe nafasi. Natoa nafasi. Last chance. Dafuu ananijua kama Baba Shufaa. Hey, Baba Shufaa in the house.
Kwani anko shida nini labda? Shida nini labda? Niambie ukweli.
Shida. Humu ndani?
Nini labda hakionekani au kuna kitu kimepotea mimi sijui? Au ujaji wangu mimi ugeni hapa kuna chochote labda nimekifanya?
Hakuna tatizo, hakuna tatizo mjomba. Kuwa na amani.
Anko mimi nimekuja, unajua kabisa kilicholeta hapa ni kufanya operation mimi nini?
Yaani hapana, yaani humu mjomba kuna kitu kimeibiwa. Yaani sio kimeibiwa. Tumesahau tulipoweka.
Nini?
Hakijaibiwa kabisa mjomba.
Nini?
Simu.
Simu
Umeiona?
nyeupe. Jana niliiona
Wapi?
pale, ilikuwa na kiwaya kinakataa pale.
Ukaiacha pale pale.
Ah, nimeweka sehemu
Wapi mjomba?
kama hii.
Ndio hiyo hiyo mjomba.
Basi anko
Ishike wewe. Ishike wewe.
Usimtaje, ndio uchukue simu meo. Sija akaja anko. Linda aibu zangu anko.
Aya mjomba.
Sawa eh?
Bora tu cha msingi imepatikana.
Mimi na mimi sikuwa na nia mbaya anko.
Ni kweli.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kutibiwa tu hapa.
Ni kweli yangu.
Anakuja nini?
Mjomba hiyo.
Tutajua jinsi ya kuyajenga hapo.
Umepata hapo?
Ilikuwa hapa baba Shufaa hapa.
Ilikuwa?
Hapa.
Ilikuwa hapo?
Hapa nilipokaa mimi.
Leta.
Ina chaji.
Ina charge. Njoo.
Inapatikana.
Njoo.
Nakuja.
Njoo.
Mjomba, tutasameheana.
Njoo.
Nakutaja. Nakutaja mjomba.
Mjomba niache.
Baba Shufaa, nakutaja mjomba.
Atalipa yangu operation.
Unamjua vizuri?
Atalipa hela za operation wewe. Atanilipia kule operation ndio mimi mjini.
Mjomba, mimi lazima nikutaje.
Ndio usifanye hivyo mjomba. Na nimeyakoroga hapa. Lakini niliweka kwa bahati mbaya tu hapa. Mkuu. Anko. Mimi naona muda uliokaa hapa unatosha.
Muda uliokaa ili
Kama kuna mabasi yanapatikana saa hizi kwenda nyumbani mimi niende tu. Nirudi mkoani.
utabaki hapo. Wewe umekuja jana tu. Wewe umekuja jana tu wewe.
Kwa sababu daktari mwenyewe kasema kwamba hii haihitaji operation. Hata nikinywa vidonge tu inaweza kaondoka yenyewe. Inanywe. Sitaki kushuhudia matukio mengine. Mjomba mimi na tabia ya udokozi. Gari mimi ndio nimeosha. Hata kama umeachiwa.
Hujaosha. Nisikilize, wewe umeosha kwanza umechukua kinamna gani?
Nikusudi.
Mimi gari jamaa hadi anakuja kupaki, anapaki kwa sehemu yangu mimi.
Wewe unaumwa niona parking hapa. Gari kipaki kokote pale mtu kama kuosha mtu ndo anapozwa.
Ndio parking yangu.
Ukuchanganya kitu gani?
Usinichanganye ujue, tutakuja kurofishana, tutakuja kurofishana.
Kuchanganya kitu gani? Nenda zako bwana.
Mimi ile gari nisikilize vizuri na unielewe brother.
Eh. Eh.
Nitakuelewa, nitakuangusha.
Nenda zako usinipige mkwala bwana wewe vipi?
Nitakupiga bao wewe.
Wewe vipi unipige bao kitu gani bwana?
Gari ukiona gari imepaki pale, uwezi kuchukua hela, uwezi, una jeuri hiyo.
Eh? Sasa mimi jamaa akija hela nachukua vile vile. Uniambii kitu. Ndio utaona yani wewe nakumind vile vile vipi bwana?
Wewe ni mind vipi?
Bora tu wewe yani wewe.
Nakupiga bisi bisi la roho.
Wewe mimi nitakupiga majani ya kichwa alafu nikuchome na moto kabisa wewe.
Wewe mjinga mimi. Wewe vipi wewe? Wewe unanitisha mimi?
Nakupiga kelele za wizi mimi nikuchome sasa hivi.
Wewe kama mbwai wewe mbwai. Usinitishe, usinitishe.
Mimi unanitisha mimi, wewe una jeuri ya kunitisha mimi wewe?
Wewe unanitisha kitu gani?
Wewe una jeuri ya kunitisha mimi?
Wewe kitu gani? Yaani kama kuuana tunauana kweli. Nakwambia tunauana kweli.
Usinichukulie poa. Bro, usinichukulie poa.
Chukule poa vipi wewe? Wewe vipi mtu mchumba tu wewe?
Usinichukulie poa. Bro, unapita hapa vipi?
Chumba tu. Wewe vipi ndevu naitoka bwana kuvuruga na wewe.
Mbona tutawala? Mbona tutawala? Mbona tutawala? Acha ugomvi, acha ugomvi, utakuja kupiga ngumi ya kolomelo ufe wewe.
Wewe vipi wewe? Sikiza, hakuna kumgombelezea mtu. Umesikia? Hapa mnagombelezea mtu hapa.
Usimgombelezee mtu hapa. Nakupiga nikuue.
Mimi ni mimi? Wewe ni mimi?
Nakupiga nikuue. Hey, tena ngumi ya kolomelo.
Wewe boya nini? Vipi?
Oya, shida ninyi mbona mnatupigia kelele?
Weka mchanga tupute, tupige weka mchanga hivi.
Mimi nataka nimpige ngumi ya kolomelo mpumbavu kama huyu. Hawa mimi ndo nawauaga hawa.
Wewe mimi unachukulia poa kumbe.
Nakuua wewe. Tena bro tupishe.
Hey.
Nataka ushahidi.
Kwa hiyo unataka kumuua huyu?
Bro, damu zitakurukia.
Nini?
Kwa hiyo unataka kumuua huyu?
Huyu mimi ananishinda nini?
Bro, damu zitakurukia, mimi namuua wewe.
Ananishinda nini huyu?
Wewe mimi wewe. Wewe unachukulia mimi poa?
Kwa hiyo unataka kumuua huyu?
Eh.
Anajeuriwa huyu.
Akinizingua nampelekea hiyo moto.
Baba, nikimpiga mimi ngumi damu zitakurukia, kaa mbali.
Babako nani wewe? Wewe vipi bwana wewe?
Kwa hiyo nyinyi mnataka kuuana?
Sio kuuana, ni muue huyu.
Fresh tu. Kwani haki yangu mimi niko tayari kufa. Kwani haki yangu niko tayari kufa. Na nakuua.
Wewe mimi ndo niko tayari.
Sasa mbona mna nafasi kubwa, mmepewa nafasi kubwa, mmetaka kuuana, mnashindwa kuuana mpaka saa hizi? Eh?
Kwa hiyo ulikuwa unataka tufanyeje?
Mngekuwa mna kuuana, si mngeshauana hata muda mrefu?
Kwa hiyo unatakaje yani? Mimi huyu kama brother nitaanzia kwako, yani ngumi inapita hapa licha naenda huko. Piga boxer moja ya kisawasawa.
Oh.
Mimi naona nyinyi hamko serious kuuana.
Mimi niko serious brother, kama vipi?
Wewe vipi bwana na wewe toka bwana ndevu zako.
Mimi kufa niko tayari. Yaani mimi hapa nilipo tayari niko, yaani mimi naweza nikajiua hata sasa hivi. Yaani hata sasa hivi naweza nikapanda juu nikajirusha kwenye nyaya za umeme. Wewe unanichukulia poa?
Piga mkwala wewe kufa mchezo.
Sikiza. Sikizeni niwaambie. Wewe ukimuua unapata faida gani?
Ah, kwenye haki yangu mimi ni siangalii faida. Kwenye haki yangu siangalii faida. Mimi sala tu fresh tu.
Na wewe
Kumuua huyu? Namuua alafu na mimi najiteketeza.
unapata faida gani?
Mimi baridi kuna faida hapo. Mimi nampiga mtu afe tu. Sishindwi.
Sasa sikiliza niwaambieni. Mimi naona nyinyi mnashindwa kuuana. Sasa kama mnashindwa kuuana, mimi nataka niwarahisishie hiyo. Kwa sababu mmeshindwa kuuana,
Ah.
Tuone yani vipi bro?
Yaani kisa nini?
nataka niwarahisishie wewe, nikupe risasi ya kichwa, alafu na wewe utangulie kwenu.
Eh, bora. Bora. Ah, acha hicho cha moto hicho. Usinani, usinielekeze huku. Sikia bwana bro bwana, acha hizo bwana.
Bro, sikiliza mambo ya moto haya.
Si mnataka kuuana?
Ah no, sisi
Sio swala la
Sasa nataka niwarahisishie wewe ufe na mwenzio afe, yani nikupige risasi ya ubongo.
washikaji. No, no. Ah, sasa vipi huyu? Oya, huyu sisi wana. Sisi wana bwana.
sisi wana, mbona sisi ni washikaji? Yani sisi mbona washikaji tu kawaida.
Si wana.
Yani ile bwana inakuwaje?
Vipi bwana eh? Vipi mshikaji wangu?
Fresh mipango vipi?
Safi vipi?
Huyu mwanangu sana bro.
Eh.
Bro sikia, usitumie silaha.
Au vipi?
Usitumie silaha.
Weka bwana, acha hizo.
Huyu mshikaji wangu, njoo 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 njoo.
Ah, hivi vyombo vya moto hivyo.
Njoo mwanangu. Simama kwa hapa, simama kwa hapa.
Vya moto hivyo.
Bro, wewe simama hapa. Simama hapo afu uone ushikaji wetu.
Umeona?
Unatuona sisi? Sio tunavyopendeza.
Si fresh. Piga selfie. Chukua simu.
Bro, acha hiyo.
Chukua simu. Chukua simu.
Simu hii hapa.
Piga.
Bro, tulia basi.
Acha
Sasa
Mnapoteza muda, yani nyinyi.
hamna, si hatuna issue hizo.
ngoja sisi tunapigana nini hapa faster.
Si hapa fresh. Njoo, njoo bro.
Sisi wenyewe tuko tayari.
Weka mfukoni njoo.
Wewe njoo piga. Sasa hiyo siweke bro, hii toa.
Yes. Yep, hapo hapo.
Bro toa hii.
Chukua ndevu. Ndevu fresh.
Bro, mimi nasumbuliwa. Fresh basi ishaisha.
Fresh.
Turuhusu sisi twende.
Fresh.
Turuhusu twende.
Wenyewe wana, sio?
Ah, kitambo.
Sisi washikaji kishenzi. Wana mwanangu mwenyewe. Mwanangu huyu.
Ai.
Huyu mwanangu.
Wenyewe washikaji.
Sana mwanangu.
Wewe sana.
Yaani wewe tuache sisi, tusamee tu.
Yi.
Kama tulikubuguzi tusamee blaza.
Kama nyinyi washikaji yenyewe bunduki yenyewe hii toi.
Nini?
Hii.
Embu. Embu bro.
Msitusumbue, tunaangalia bahari, tunatoa stress zetu sisi hapa.
Embu jaribu tena. Jaribu tena.
Usikia mlio? Hii. Huyu mzima.
Bro, kumbe huyu sio fresh.
Toa ubongo nyinyi.
Hii utobongo mdude wako.
Sasa kumbe toi mwanangu, wewe unatumalizia hamu.
Turudi kuna hamna, turudi kuna ugomvi wetu. Turudi kuna ugomvi wetu sana.
Ugomvi hamu.
Shatoa.
Yaani sisi watu tuna mudi zetu ya ugomvi.
Tukae kwenye mudi ile ile ya kwanza. Takuwa.